Kule Tanga ambapo wawekezaji wa viwanda mkoani Tanga wamesema wanazalisha chini ya kiwango kutokana na tatizo la kukatika katika kwa umeme. Wametoa malalamiko yao kwa mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza aliyekuwa katika ziara ya kutembelea viwanda hivyo. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mbonea Herman.
Ziara ya mkuu wa mkoa wa Tanga Mwantumu Mahiza ya kutembelea viwanda kwa lengo la kubaini changamoto zinazowakabili wawekezaji na kuzitafutia ufumbuzi.
Tatizo kubwa tulilonalo ni pamoja na mgao wa umeme unavyoathiri uendeshaji wa vituo vya maziwa, kiwanda, vituo vyetu vya mauzo na madukani ambapo maziwa mengi yanaharibika na kusababisha hasara kubwa kwa kiwanda.
Changamoto nyingine hapa inaibuka na mwekezaji anaiomba serikali kuandaa mazingira rafiki yatakayowezesha kupata faida na kuchangia pato la taifa.
Tulilonalo katika bandari ya Tanga, kwanza vifaa. Vifaa hakuna. Nikikwambia juzi tumeleta meli, imebidi nifunge kiwanda nichukue hizi mashine za kubebea nizitoe, sio foko, wanahitaji hizi JCB, nizipeleke melini kwa sababu hawana mashine. Mimi nimesimamisha kazi yangu kiwandani.
Katika ziara hiyo Mahiza anakutana na kiwanda kilichosimama na hapa anahoji.
Lazima viwanda hivi tuvisaidie kuamka baba. Mimi nahitaji ajira, nina vijana with certificates in their hands. They don't have employment. Wewe hapa ukianzisha hiki kiwanda hivi kikiamka, mimi najua kina mama watapata chakula cha watoto wao, kina baba watapata mahitaji ya familia zao, mkoa utapata mapato, nchi yangu itapata mapato. Kuna mengi tunayotarajia kwenye viwanda vya namna hii. Mimi
Umeme ni safi, malighafi ni nzuri, kila kitu ipo, sheria ni nzuri, sera ni nzuri. Sasa tatizo ambayo nimezungumzia ni binadamu.
Sasa wewe binadamu ni mimi na wewe.
Sasa
Njoo tuongee. Au kuna binadamu mwingine?
binadamu, lakini
Jumamosi ya mwezi huu wadau wa mkoa wa Tanga wanakutana kuona namna ya kukabiliana na changamoto zilizoibuka katika ziara hiyo na kuzitafutia ufumbuzi. Mbona Herman, Star TV, Tanga.